Yaani hapa sasa ndo naanza kuamini kwamba kweli nyinyi mlikuwa mnaniroga, kwa sababu hata uelewa wangu ulikuwa unashindwa kufunguka, kwa sababu mimi mwenyewe nimethibitisha kuwa mke wako ni mchawi.
Manyuka, yaani mke wangu mimi mchawi?
Ha! Mimi nilikuwa zangu ndani, nimechukua zangu maji nataka nikaoge, natoka nje, nimeweka maji yangu mlangoni pale. Kitendo cha kuingia ndani, kutoka nakuta kwenye maji kumewekwa ilizi. Nani kaweka? Naye ndo alikuwa anaosha vyombo.
Manyuka, sema machache, kuna kesho. Sema machache Manyuka. Ulitakiwa ufikiri kwa kina. Wewe umenyanyuka umeingia ndani, yeye pia kanyanyuka ameingia ndani, amekuja mtu mwingine ameweka huo uchawi unaoita wewe uchawi. Unawezaje kumtuhumu mke wangu kiasi hicho?
Mume wangu, hata usijichoshe. Nyinyi ni washirikina. Yaani kuanzia wewe mwanaume mpaka mwanamke. Na mnaona donge sisi tunavyokaa kwenye kijumba chetu wenyewe hapa aka wenyewe tuna relax, mimi na mume wangu Lozi na wakeleketa. Na kwa taarifa yenu hii nyumba hamuipati. Yaani kama ndo shida yenu mturoge, mtunyevue nyevue kwa ajili ya nyumba yetu hapa mmekwama. Kwenye nyumba yetu lazima nini?
We, wewe wewe wewe, sikiliza kwanza, lazima uwe na adabu. Mimi ni shemeji yako Manyuka. Mke wangu hajawahi kuwa mchawi, hafikiri kuwa mchawi na wala hawezi kuwa mchawi.
Haina haja ya kuendelea kumkatisha kuongea. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kuamini bro kwamba huyu awe mchawi alafu wewe usiwe mchawi. Ni jambo ambalo haliwezekani. Na mimi nilikuchukua kuja hapa kwangu kustiri tu, niliona maisha yako ambayo unapitia, lakini ulivyokuja hapa umebadilisha kabisa maisha yangu. Ulikuwa unataka, unatamani kabisa na unafurahi nilivyokuwa nakuja saluni kwako pale kuchukua vi 200 200 kwa sababu ya kunisaidia. Hicho ndio ulikuwa unakitaka. Sasa mimi nimethibitisha mke wako mchawi na wewe mwenyewe mchawi. Na hapo nyumbani kwangu mnaondoka tena, mnaondoka winji winji.
Umefikia hatua ya kutufukuza? Basi haina shida, swala la kuondoka wala mimi sijali, kwa sababu kama ni kuondoka nilihitaji kufanya hivyo muda mrefu sana. Kwa wala haina shida, wala usijali, nitawapisha. Mke wangu, hauna sababu za kuendelea kulia. Hili swala tayari limeshatokea, kwa nini unaendelea kuruhusu machungu? Vaa ujasiri.
Hapana mume wangu, mi siwezi nikaacha kulia, sababu wewe kila siku mimi nilikuwa nikikwambia tuondoke hapa nyumbani, hutaki kunielewa. Tumekuwa watu kama ambao hatuna kwetu, tumekuwa watu ambao hatuwezi kujitegemea si wenyewe. Hivi mume wangu, hii ni yake iliyoje! Leo hii sisi wakufukuzwa kama mbwa, wakutolewa nje. Mume wangu, wewe unaona ni sawa?
Sikiza nikwambie kitu mke wangu, hili swala tayari limeshatokea na wala hatuna sababu za kuendelea kulia hapa. Cha msingi ni kutafuta suluhu. Sasa fanya kitu kimoja, wewe nenda nyumbani kwa dada yako, sawa eh? Wacha mimi nipambane namna ya kutoa vitu humu ndani, halafu tutajua nini kitafuata. Nenda kwanza nyumbani kwa dada yako.
Hapana dada, haiwezekani. Na uhakika kabisa na Tatu, kwa sababu kila jambo linapotokea, yani yeye ni lazima awepo. Dada, yani ukiangalia hata siku ya nazi, nazi imevunjwa mlangoni, yeye sijui katokea wapi. Ukiangalia tukio la sasa, kanipigia mimi simu kuhusu habari za diwani kutoa hela. Kama unavyojua shoga yangu, maisha yetu jinsi yalivyo magumu kama nini, ukisikia habari za hela lazima uchangamkie fursa. Kumbe lengo lake mimi ninyanyuke pale nikajiandae, yeye muda huo huo autumie kuweka ilizi kwenye ndoo ya maji ya kuogea shemeji yangu. Kweli dadangu, yani kila nikiunganisha matukio yote A to Z ninaona kabisa ninapigia mstari, Tatu ndo chanzo.
Stella, mimi nimekuelewa na utu uzima ni dawa. Mimi yote haya yanayoendelea yote nilijua. Sasa mimi hapa kuna mpango ambao nimepanga ili tumkamate huyu mwizi wetu huyu mchawi wetu huyu, kwa sababu haiwezekani kila kinachotokea wewe ndio unashutumiwa. Na mandhari, kwa sababu mwenyewe umehisi wewe, kabla ya kuhisi mimi nilikuwa nimeshajua kabisa hapa huenda kuna mchezo unaoendelea. Kuna mpango ambao nimepanga. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nimempanga kwa niaba ya kwenda kutembea na kakake na Tatu. Mimi naamini huyo dada atatuletea kila kitu kinachoendelea, na hapo ndipo tutakapojua mchawi wetu ni nani. Na mimi siwezi nikakubali.
Hapana dada, yani mimi hilo sio la kuchunguza hilo, mimi nina uhakika nalo. Nina uhakika ni Tatu huyu huyu. Mbea huu mtaa mzima unamjua.
Mdogo wangu, Hatuwezi tukafanya kitu kwa kuhisi, bali tufanye kitu kwa uthibitisho. Na ndio maana nimemwandaa huyo mtu kwa niaba ya kutupa uthibitisho. Na wala hata usihangaike. Pale kama ni kwako utarudi. Mimi siwezi nikakubali nione mdogo wangu unafukuzwa, unahangaika eti kwa sababu tu ya mtu ambaye anatoka tu huko nje anakuja kukufukuzisha wewe. Hicho kitu siwezi nikakubali. Mimi dada yako siwezi kukuona ukiwa unahangaika, unateseka wakati mimi bado nipo hai. Ni lazima hili swala nilisimamie na nijue muafaka wa hili swala ni lipi. Ngoja nikuonyeshe.
Mfanye nini?
Wewe tulia.
Hello.
Mambo.
Poa, mambo.
Poa, unaendeleaje mwenzangu?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Sasa nilikuwa naulizia ile issue tuliozungumza mimi na wewe. Vipi, ulishia wapi?
Nilikuwa naomba nipe muda kwanza, maana hata jana kwenye nilipofika pale yule mbea mbea akaanza maneno yake, tukagombana pale. Kwa hiyo naomba nipe muda kwanza.
Hebu naomba achana na mambo yao ya ugomvi au yanayoendelea, hata sitaki kuyajua. Mimi ninachokuomba tu kitu kimoja. Mimi najua tu yule mtu ukimpa tu hata 10,000 20,000 atakumwagia umbea wote. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, naomba ufuatilia ujue muafaka ni upi. Kwa sababu hapa nilipo ninapozungumza mimi na wewe, mdogo wangu ameshafukuzwa. Kwa hiyo naomba jitahidi sana shoga yangu, usiniangushe.
Usijali, tuko pamoja, sitakuangusha.
Aya basi poa, kazi njema mpenzi eti.
Kwako pia.
Ehe, kasemaje?
Kila kitu kipo sawa. Na hapa ndio tunaelekea kumjua mbaya wetu ni nani. Yes, anajifanya mama Figisu. Sasa nataka tumuonyeshe kwamba ili timbwili ambalo amelivamia, hii ngoma aliyoivamia, hii ni namba nyingine. Unajua anapenda kutuchukulia poa. Yaani akiwa anakuona hapa kiupole upole anatuchukulia poa. Sasa nasimamia mimi dada yako ili swala mwanzo mwisho. Yes, anajifanya.